Mungu huwainua wanyonge na kuwaketisha na wakuu. Ni nani anaweza kuketishwa na wakuu? Ni yule aliyenyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Maandiko yanasema, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, apate kuwakweza kwa wakati wake. Nataka nikuambie, kuna majira ya kulia na yapo majira ya kicheko. Kuna majira ya kunyanyaswa, kuna majira ya amani. Yusufu majira yalipofika alijikuta Bwana amemuinua, ameketishwa pamoja na wafalme. Alikuwa haheshimiwi, sasa wanamheshimu. Kuna majira yanakuja, Bwana analiheshimisha kanisa lake, Bwana anawaheshimisha waliomtegemea. Hatutakuwa wanyonge kila wakati, hatutaomboleza majira yote. Kuna wakati unakuja, Biblia inasema kuna nyakati za wana wa Mungu kuinuka tena. Kuna kuinuka, kuna kutengenezwa tena. Nataka nikuambie, hata kama ni mnyonge leo, yako majira Bwana atakuinua, atakutegemeza tena. Kama watu wanakuona ufai, ng'ang'ana na Bwana, maana majira yakifika utaingia kuketi penye heshima. Wanadamu wanaweza wasikuheshimu vile wanavyokuona, wanaweza wasikuheshimu vile ulivyo, lakini nataka nikuambie, siku Bwana akikuketisha mahali pa heshima, wote watarudi na kukuheshimu, maana Bwana majira yake yamefika. Walimnyanyasa Yusufu, lakini wakati ukafika, kile walichokikataa walisema, hatutapiga saluti kwa Yusufu, hatutanyenyekea kwa Yusufu. Bwana akawafanya maadui za Yusufu wanyenyekee, wapige magoti, maana wakati wake umefika. Nataka nikutie moyo, kuna majira ambayo tunapita, tunajiona kama vile tumekwisha, ndoto zimepotea, maono yamepotea, mipango kama vile haitafanikiwa. Nataka nikuambie, usikate tamaa vile ulivyo leo, maana kuna wakati wa Bwana hugeuza mauti kuwa uzima, hugeuza huzuni kuwa furaha, hugeuza kushindwa kukawa kushinda katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikutangazie mchana wa leo, hauna sababu ya kutazama ulikotokea, tazama kule unakokwenda. Usitizame ulikotokea, tazama kule unakokwenda. Tazama ahadi za Mungu. Acha kutazama wanadamu na ahadi zao. Wanadamu wanabadilika, Mungu habadiliki. Wanadamu wana kikomo, Mungu hana kikomo. Wanadamu wanashindwa, Mungu tuliye naye hana historia ya kushindwa, hajawahi kushindwa. Biblia inasema, oh, Paulo anasema katika mambo yote sisi ni washindi na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Unaweza ukapiga kelele zako za furaha ya kwamba wewe ni mshindi, japo leo unaonekana uko kwenye mapambano, na kuambia kama Bwana aishivyo, hautapanda mlima siku zote. Kuna nyakati za kustarehe, kuna nyakati za kuburudika, kuna nyakati za kufurahi. Mfurahie Bwana hata kama mambo hayaendi. Unaweza ukamwambia Bwana, naona mambo hayaendi, lakini lingaliko tumaini kwa wamtegemeao Bwana. Ayubu anasema lingaliko tumaini kwa shina lililokatwa litachipua tena. Piga kelele zako, sema kuna majira ya kuchipua, kuna wakati wa kuchipua, kuna wakati ninachipua. Sema kwa jina la Yesu, nitachipua tena, nitainuka tena, nitafurahi tena, nitashinda tena, ninaweza tena, maana ni swala la wakati. Mtikise mwenzako, mwambie ishu ni wakati tu, mwambie ni swala la muda, mwambie ni swala tu la muda. Majira yakifika, sitakuwa hivi nilivyo, nitakuwa vile Mungu alivyotaka niwe. Sitakuwa hivi nilivyo, nitakuwa vile Mungu alivyotaka niwe. Sitaishi hivi ninavyoishi leo. Hatima yangu iko mikononi mwa Bwana. Na Nataka nikuambie, hatima yako haiko mikononi mwa mtu yeyote, wala hatima yako haiko mikononi mwa wachawi, haiko mikononi mwa serikali. Bwana ameishikilia hatima yako. Kuna kujaliwa, kuna kuhurumiwa, kuna kutiwa moyo. Sema amen. Haleluya. Wacha.